Tifa Media.
Everywhere.
Akizungumzia utafiti juu ya mji maarufu wa Rhapta ulipo, Dr. Biginagwa anasema
Kitabu hiki cha Rhapta pia kinaelezea njia za kufika mji huu wa Rhapta, zikielezea kutoka pwani ya Somalia, vituo mbalimbali. Majina yamebadilika leo hii, sintayakumbuka yote, lakini ikielezea kulikuwa na vituo mbalimbali ambavyo wasafiri hawa walikuwa wakifika pembezoni mwa bahari ya Hindi, wanapumzika, wanakuja huku chini mpaka walipofika kwenye huu mji ambao unafahamika kwa jina la Rhapta.
Rhapta ulikuwa ni mji wa wenyeji wa pwani ya Tanzania ambao ulikuwa mji wa wakulima na wafanyabiashara. Je, bidhaa gani hizo zilizokuwa zinafanywa baina ya wenyeji na wageni hao?
Bidhaa ni nyingi sana na nyingine zinakosa hata tafsiri kwa sababu lugha hizi zinabadilika. Kigiriki, Kirumi cha zamani sana, bado watafiti wanaendelea kutafiti kufahamu baadhi ya majina. Lakini moja ya baadhi ya bidhaa ambazo zinaelezwa kwa ufasaha kabisa ambazo zilikuwa zikisafirishwa kutoka Rhapta ni pembe za ndovu, pembe za faru, magamba ya kobe, ngozi za wanyama mbalimbali na hasa paka, mikoko na hambali. Hambali Kiingereza wanaita ni ambergris. Wenzetu wa pwani, wavuvi wanatuambia kwamba ni madini ambayo yanapatikana baharini. Lakini hivi ni baadhi ya vitu ambavyo kipindi hicho vilikuwa vikichukuliwa na wafanyabiashara hawa vinapelekwa nje ya Rhapta. Bidhaa ambazo zilikuwa zinaletwa ni nyingi pia. Mojawapo ni bidhaa za chuma kama mikuki, majambia, vishoka, shanga, manukato, vito mbalimbali vya mapambo na hata nafaka. Sasa tunapoongelea vitu vya chuma haimaanishi kwamba wakati huo sisi Watanzania wa leo wa Afrika hatukuwa tunazalisha chuma. Chuma kilikuwa kinazalishwa, ushahidi upo maeneo mbalimbali ya Tanzania kipindi hicho. Lakini pengine aina ya bidhaa ambazo zilikuwa zinazalishwa na chuma ni tofauti ambazo na zile ambazo wenzetu walituletea. Lakini pia utafiti unaonyesha kwamba wageni hao walichukua chuma wakakipeleka kwao na wakaturudishia bidhaa hizo za chuma. Ni kama leo hii tunalima pamba, inakwenda nje, inarudi kama nguo. Kwa hiyo tunapoongelea kwamba bidhaa zilizotengenezwa na chuma zililetwa, haimaanishi kwamba hatukuwa na ufundi huo wa chuma.
Inasemekana mji wa Rhapta ulikuwepo kati ya maingilio ya mto Rufiji na Ruvuma. Je, kuna ukweli gani juu ya hili?
Tafiti bado zinaendelea kubaini huu mji mkubwa wa Rhapta uko wapi au ulikuwa wapi. Lakini tunachoweza kusema mpaka sasa ni kwamba kuna uwezekano mkubwa kabisa kwamba huu mji wa Rhapta ulizama baharini, na bado watafiti wanaendelea kulifanyia kazi hilo. Lakini hii mito mikubwa uliyoisema na kulingana na viashiria vya huyu bwana aliyeandika hiki kitabu cha Periplus, tunadhani asilimia kubwa kwamba itakuwa ni maeneo, ni mto ambao uko maeneo ya kusini mwa Tanzania. Maana huyu bwana anaongelea kwa kipindi hicho, anaongelea latitudes. Anasema Rhapta iko latitude 8. Sasa wakati huo longitude zilikuwa hazipo, maana angetuwekea longitude tungejua kwamba point ni hii. Maelezo yake na sisi tunashawishika kwamba pengine itakuwa ni maeneo jirani na mto Rufiji. Lakini zaidi ya hapo, maeneo haya jirani na mto Rufiji, watafiti wa masuala ya akiolojia wamebaini uwepo wa bidhaa ambazo zinatajwa kuwa zililetwa kipindi hicho cha Rhapta. Na moja wa bidhaa hizi ni shanga. Lakini pia Kuna vyombo vya udongo vinavyoelezewa, tunaanza kuvipata kutoka kwenye maeneo haya, na tunadhani muda si mrefu kwa kweli viashiria vinatuonyesha kwamba Rhapta inaweza ikapatikana maeneo haya kati ya Rufiji pengine na kisiwa cha Mafia leo hii, na nisingeweza sana kusema kwamba imepatikana, lakini kuna viashiria hivyo na tafiti zinaendelea kwa kasi sana kubaini mji huu ulikuwa hasa maeneo gani.
Baada ya kupata maelezo ya mji wa Rhapta, mtafiti huyu anatuelezea kuhusu mji mwingine wa Tonic ambao ulikuwa miongoni mwa miji maarufu pwani ya Afrika Mashariki.
Anayetaja mji huu wa Tonic ni Bwana Ptolemy, na yeye anauelezea kwamba ulikuwa ni mji mkubwa tu wa kibiashara, japo kwa maelezo yao inaonyesha kwamba Rhapta ulikuwa ni mkubwa zaidi, ni mji mkubwa zaidi ya Tonic. Maana Rhapta inafika kwa maelezo haya wanasema kwamba ni kama leo hii tungesema ni jiji kubwa la kibiashara, lakini ni kama ilivyokuwa leo hii tunakuwa tuna miji mikubwa kama Dar es Salaam alafu na miji midogo midogo. Kwa tunapoongelea Rhapta, kipindi cha Rhapta sio kwamba ulikuwa ni mji mmoja tu, ilikuwa ni miji mingi ambayo imesambaa kwenye pwani yetu hii, lakini kwa sababu waandishi hawa waliweza kufika Rhapta na pengine wakaona kwamba yanayofanyika pale ni makubwa na wanatoa maelezo ya kujitosheleza juu ya haya, pengine ndio maana tunafikiria kwamba ni Rhapta tu, lakini ni kweli miji mingine ilikuwepo pia pwani hii ya Afrika ya Mashariki.
Na kwa wale wasiopata bahati ya kwenda shule, elimu hii inaweza kujumlisha mambo mengi ambayo wengine hujifunza wakati walipokuwa shuleni. Inatuhusu sisi sote, wala hakuna mtu ambaye hahusiki. Sisi wote tunaweza kujifunza zaidi. Wale ambao hawakusoma kabisa, wale ambao wamesoma shule ya msingi tu, na wale waliofika katika shule ya sekondari au chuo kikuu, wote wana mambo mengi sana ya kujifunza juu ya kazi zetu na juu ya mambo ambayo tulipokuwa shuleni hatukupata nafasi ya kujifunza. Najua kuna wasomi wenzangu ambao sasa hawasomi kabisa. Nia yao ya kwenda shule ilikuwa kutafuta hati ambayo wangeweza kuitumia kama hirizi kupatia kazi. Baada ya kuipata hati hiyo, kweli iliwapatia kazi, na sasa imetundikwa ukutani mahali ambapo kila mtu anaweza kuiona. Lakini kusoma sasa hawasomi kabisa. Hili ni kosa kubwa ambalo limetokana na mawazo ya ukoloni.
Hicho ni kipindi ambacho mimi naweza nikakigawa kwanza ni cha kwanza, na biashara hizi ziliendelea sio tu kwa kufahamu kupitia maandishi haya ya mwaka 100 na 150 kama nilivyosema ya Periplus na Bwana Ptolemy, lakini inaonyesha biashara hizi ziliendelea na mji huu wa Rhapta uliendelea mpaka miaka 500 hivi, kwa sababu pia tuna maandishi ya mtembezi mwingine ambaye anajulikana kwa jina la Cosmas Indicopleustes. Haya ni majina ya Kigiriki kidogo, ambaye aliyatoa taarifa hizi, aliandika taarifa hizi mwaka 547. Maandishi yake ni ya mwaka 547. Na yeye anakuja anaendelea kuelezea uwepo wa Rhapta, lakini na biashara kama hizo ambazo zilikuwa zikiendelea. Isipokuwa niseme tu kwamba kwa ushahidi wa akiolojia sasa, pamoja na kwamba huo mji bado hatujaupata vizuri, yani hatujaupata vizuri, tunapata masalia ya akiolojia ambayo yanatupa vielelezo kwamba hizo biashara kweli zilifanyika. Na baadhi ya masalia haya kama nilivyosema ni bidhaa mbalimbali ambazo zimeandikwa kwenye maandishi haya ya watembezi, na hasa shanga ambazo watafiti wamekwisha kubaini kwamba zilitengenezwa maeneo ya Ugiriki, maeneo ya Urumi, zinapatikana Kipindi hiki kwenye maeneo mbalimbali ya mwambao huu wa Afrika Mashariki na hasa Tanzania, kama nilivyokwisha sema, maeneo ya Rufiji, japo pia tunapata masalia kama haya hata kaskazini mwa pwani yetu ya Tanzania, maeneo kama Tanga kule tunapata masalia haya. Lakini mbali na bidhaa, pia tunapata sarafu mbalimbali, na moja ya sarafu hizi zinafahamika kutoka Urumi. Zilikwisha patikana maeneo ya Tanga za kipindi hiki, karne ya kwanza mpaka ya sita, ambayo niseme kwamba pia ni viashiria vya biashara hizo zilizokuwepo kipindi hicho. Kwa hiyo kwa kipindi cha kwanza mimi ningekiweka katika utaratibu huo na mtazamo huo.
Je, kuna athari zozote zilizojitokeza kutokana na mwingiliano huo?
Athari bado hazijaanza kujitokeza vizuri. Maana yake nakwambia kwamba pengine kiwango cha mwingiliano huo wa kibiashara ulikuwa ni mdogo sana ukilinganisha na kipindi ambacho kinachofuata, kipindi cha pili, kuanzia miaka 800 mpaka 1400 ndicho mimi nachokiita kipindi cha pili. Miaka 800 hapo, karne ya saba, tunaona ni kipindi cha ukuaji na ueneaji wa Uislamu. Ni kipindi ambacho kina matukio yake tofauti na kipindi cha awali, na ndio maana tunakipa mtazamo wake kimtazamo wenyewe, kwa sababu ni kipindi ambacho biashara hizi zilikuwa, mwingiliano huu tunasema kwamba biashara zinajipambanua zaidi, kwa maana ya washiriki ni wakina nani, wanatoka maeneo mbalimbali, lakini ushahidi tunaoupata, athari za kiutamaduni, mwingiliano wa kiutamaduni tunaanza kuona, lakini bidhaa zinaongezeka.
Hayo yote utayapata kila siku ya Jumanne hapa hapa Historia Tanzania TV.